Mabaya, wefanya mabaya. Ota kita kulamba, kita kita kulamba, kita kita kulamba.
Wewe
Eh?
ntokuuria mbebe face.
Ndio.
Nini unafanya hapo?
Kwa nini Kawira? Kawira nilikwambia hapa hii maneno. Sasa wacha nikwambie Kawira. Hii maneno imekuwa ni ngumu. Yenga utakimila kutabe, utakimila tabe. Wacha nikwambie Kawira. Nimetoka kwa daktari Tokota na dokta amenipatia maneno nitakaye kufa natumia.
Maneno.
Si unajua vile niko na kisilani, si unajua namna hiyo?
Kisirani nayo uko nayo.
Very good.
Na ijaanza saa hii.
Very good, very good.
Hii ni mwaka ya tatu ukiwa na kisirani.
Very nice. Na wacha nikwambie Kawira. Dawa imepatikana.
Ndawa imepatikana.
Soma lepo. Soma lepo.
Ah! Hii ndio ndawa.
Soma unacheza bwana.
Ndio kuuria.
Yes.
Hata ile mambo.
Si ndio? Sasa wacha nikwambie, hii ikipelekwa na upepo namna hivi namna hivi namna hivi, anaanguka. Hata unaona hii chai yangu niliikusisha.
Tai.
Si ndio? Unacheza.
Tai yenye utakangi hata niguse.
Unacheza bwana. Hii ni taa ya hali ya juu ya mstari wa mbele.
Tai yenye hata kufua unasemanga until further notice.
Hii niliikusisha na pato ilikocholewa na Bosco.
Bosco ni nani sasa?
Bosco sinitoki. Tawa tumepata. Now we are called, we are ready to move.
Usiniambie hata hivi.
We are ready to move, baby.
Hata hivi mbao ni mwenye tumetafuta miaka 3 tutapata.
Sasa tutapata. Hapa.
Triplets.
Hapa utaingia tulipuleza hapa.
Triplets.
Sikutanganyi. Wewe ngoje uone.
Anjia.
Unacheza bwana. Wewe ngoje utaona vile utaanguka.
Guy.
Utaona one by one.
Ndio umesema mtu hawezi gusa.
Utakimira kuta, utakimira tayari.
Alphonse Makokha Makacha, unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 6 mwezi uliopita mwaka huu ulimharibia Bwana Ondiek Nyuka Kwota jina lake kwa kwenda ukisema ya kwamba yeye alikuwa ni mfuasi wa Illuminati, yani ni mwabudu wa shetani.
Ndio mheshimiwa.
Unakubali mashtaka leo ama bado unakataa?
Nakataa tu bado.
Unakataa? Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Mheshimiwa, mashahidi wamefika. Bi Sunita Shah.
Krishna, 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 Krishna.
Wewe. Wewe.
Oh, iko holy water.
Haya ndio hizo zimeanza.
Iko.
Si nilikwambia?
Krishna, Krishna.
Wewe.
Ndio hizo zimeanza.
Oh, hapana, okay, hapana, sika mimi iko enda pale nayo.
Wachana hizo vitu.
Mheshimiwa, hapo siwezi kaa.
Wachana hizo vitu.
Wewe, rudi pale. Wewe mama, madam, what's wrong with you?
Heshimu koti.
What are you
Nilikwambia.
Iko fire, iko fire cleansing, Krishna, Krishna,
doing?
Wewe.
Who told you to clean?
iko holy water. Mimi iko scared sana
Heshimu koti.
Can you put that
hiyo story.
Can you respect?
way? Chukua hiyo spray.
Mimi iko weka karibu yangu hapa na
Kindly just
Hapana.
iko sika pale protection iko leo.
wewe. Heshimu koti. Can you heshimu koti?
Hebu nenda pale kwanza.
Honor this honorable God.
Kwenda pale.
We.
Namaste, namaste Ben.
Then go there, sir.
Okay, ndio.
Satan. Wa.
Sasa huyu mmemtoa wapi?
Wewe iko hapa. Ha, namaste, namaste.
Ozori ozori.
Tafadhali, eh?
Ngoja nikuulize.
You're in court.
Hebu muulize, amesema ati amebeba Mungu. Mungu yuko wapi?
Mungu iko wapi? Mimi kila mahali ndani nje, hata hiyo full stop iko extra protection from my priest, iko fire full stop from everything and everyone baya. Iko protection mzuri hata sababu hiyo mimi iko spray.
Sawa sawa. You're here to help us, okay?
Mchunge, niliwaambia
Yes.
So kindly just calm down.
kuna nilikuwa nafikiri ni mchezo.
Calm down, okay?
Ni kama alishikishwa hata yeye.
Bi Sunita, unaweza tueleza unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Yes. Are mimi hapa niko paya kazi. Ha?
No, wewe.
Mimi iko rich wife of a rich husband.
No. Wewe, kwa manufaa ya koti, kindly, what do you do for a living?
What are you saying? Watu mingi iko sikia iko juju sana.
It's for the sake of this.
Can you please talk loud?
I'm a rich wife of a very rich husband.
So you are a housewife.
Ah, mimi hapa niko housewife. Mimi iko business woman pia, okay? Iko business kubwa kubwa kama mimi.
Na unaishi wapi?
Loreso.
Aha. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Kusamusi.
Yaani tueleze unachofahamu, what you understand what about this case?
What do you know about this case?
Oh, mimi unajua hapana atapata chingisi usiku na ota ota hiyo Mr. Ondiek iko kuja haunting mimi, iko paya mimi maliza. Mimi iko paya hiyo business na Mr.
Paya ni nini?
I am doing business with Mr. Ondiek. Huh? He's my business partner. Iko patia mimi profit mingi sana. Iko very good businessman. But alafu mimi iko hiyo koha koha iko paya kazi.
Unasema nini?
Koha koha jina yake.
Oh, Makokha.
Koha koha.
Wewe unaitwa Kohoa Kohoa.
Mimi naitwa Koa Koa.
Koha koha iko jina yako ne.
Aha, nini alifanya? Makokha alifanya nini?
Koha koha iko alafu kuja siku moja.
Kwani ulisikishwa mashetani
Ye
Wewe nyamaza.
ikakuingia?
iko setani wapi? Krishna, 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 potea spray yangu.
Wewe. Wewe. Wewe.
Wewe,
Calm down.
Ndio hiyo.
I'll throw you out of this court.
Hapana throw mimi.
Wacha kupiga kelele.
Au ukasema alikuja?
Ye iko kuja mimi alafu ye iko sema Mr. Ondiek hapa niko mtu mzuri ya. Ye iko ona mimi kama gombe kubwa, ye iko kata kata mimi, iko sacrifice mimi, iko destroy my business.
Ya akwambia yeye ndiye alikuwa anakuambia wewe ati Mr.
Yes.
huyo nani Ondiek atakatakata.
Yes, iko kata kata mimi kama gombe, alafu tupa tupa mimi, alafu kula kula mimi, alafu iko tupa business yangu chini pia. Sasa ye iko sema ye iko paya hiyo nini? English nasema naona gani Swahili roga. Ye iko roga mimi.
Eh, iko koroga.
Sasa hata mimi usiku naona tu Mr. Ondiek, Ondiek, Krishna, Krishna.
Sawa sawa sawa. Kuna kitu ambao uliweza kufanya kuwa ndio uweze upate haya yote.
Mimi kusafaya recording ile story hiyo kwa kusimamia mimi.
Najaribu hii.
Ukisikia hii ambayo uliweza kurekodi kwenye simu, mheshimiwa, ningeomba tu itumike kidogo kama exhibit hapa.
Wacha mchezo, unaona Ondiek? Ondiek ni hatari. Si unafanya kazi na yeye?
Yes, iko business kubwa.
Sasa wacha nikwambie, mtu yoyote anaanzisha business na Ondiek, yaani huwa inaanguka pungulu. Yes.
Krishna, Krishna, iko fire business hapo iko enda ndani.
Wachana na Krishna. Huyu mtu ni night runner.
Night runner iko semania madini iko nini?
Si anakimbianga usiku bila nguo.
Wewe, kaa chini.
Na mawani tu ndiye amepakisha. Na wacha hata hivyo. Ondiek anaendanga mpaka Mombasa. Anaingia Indian Ocean.
Ni sawa, imetosha hiyo.
Indian Ocean, si ndio uchi.
Imetosha.
Yes, na amebeba mayai mbili na nyota.
Sasa wewe iko ona hiyo story.
Mheshimiwa, hii ni tungependa itumiwe kama exhibit.
Ni sawa, ni sawa.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti? Can you be able to identify this person here?
Hey, iko koha koha.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Iko mambia mimi iko night runner.
Wewe.
Mama leka khulanga koa koa.
Mimi hapa niko jua hiyo.
Please. Eka.
Krishna,
Wewe
Eh?
Krishna.
unasema nini?
Niko na swali mheshimiwa.
Unamwambia nini?
Awache tuniita koa koa.
Hiyo jina yako.
Anasema hiyo ndio jina yako Makokha.
Mimi naitwa Makokha.
Koha
Oh.
Hata mpaka nafanya ni confuse.
koha.
Endelea uliza maswali.
Enga nakuuliza na
Unajua language yangu ma iko mother. Sasa mimi hapa naweza ita chura baya mother yangu. Sasa iko sema koha koha.
sasa sikia tena ananiita chura. Chura mama namna gani bwana?
Lakini chura iko baya.
Anaanga chura hali.
Muulize maswali.
Na mbona ananiita chura tena?
Sasa mimi nitajuaje?
Chura yako iko baya.
Asema sura yako. Amesema sura yako si sura.
Hapa naweza weka ma.
Umeelewa? Muulize maswali.
Nakuuliza namna hivi mama.
Hapa niko mama, mimi iko Mrs.
Okay.
Sunita Sa weka mama.
Okay, Mrs. Sunita sa.
Yes.
Nakuuliza namna hivi. Nani alirekodi hiyo maneno ambayo ya kusema ati Ondiek ni mtu wa Illuminati? Nani alirekodi?
Mimi kusa record is, nataka kujua naonesa Mr. Ondiek iko paya mimi roga roga na paya hiyo night running na fire vitu yote iko hanging, alafu ye iko fire running kwa garden yangu.
Wewe ndio ulirekodi hii.
Yes, mimi iko paya recording mzuri.
Uliza swali lingine.
Nakuuliza wakati unaenda kulala unaona nini?
Mr. Ondiek.
Isha maneno. Isha maneno.
Krishna, Krishna, Krishna.
Hiki kimeumana, kimekisha mlamba.
Nini?
We, tuna shahidi mwingine?
Nini iko lamba?
Sina swali lingine.
Mheshimiwa, shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi.
Lamba iko nani?
Thank you for your time. Kali, thank you for your time.
Pole mami.
Wewe.
Hata wewe iko.
Wewe.
Shinde, shinde. Shinde kabisa. Shinde huko.
Askari.
It's locally me. Hii maneno ni ngumu kabisa mami.
Eleze mahakama majina yao kamili.
Mimi naitwa Koblo Bangili Albarwako Mheshimiwa.
Abangili Albert wako, kuna kesi ambayo nyinyi mliweza kabiliana nayo kama afisa wa polisi ambayo iko leo hii katika mahakama hii.
Ndo.
Tueleze unachofahamu.
Iko mtu alikuwa anajaribu kuharibia mwenzake jina. Anaenda anatembeza uvumi, ni kuharibu tu ambayo watu wajui kama kuharibia mtu jina ni hatia. Inaitwa defamation of character.
Uchunguzi wenyu mlipata nini?
Tulipata hii mtu alikuwa anafanyia huyu bwana Ondiek kazi kitambo, alafu akafutwa kazi. Sasa yeye ilikuwa tu ni kama tu inaitwa aje grudge. Kumharibia tu jina ndo hata hiyo biashara yake irudi chini, ndo sasa sijui angeridhika na nini.
Hiyo ni hatia kwenye sheria.
Ndio ni hatia.
Mlichukua hatua gani?
Tulishika yeye na tukafungulia mashtaka.
Unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio ya baba bwana Makokha.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Kuna swali?
Mimi nina swali.
Uliza.
Nakuuliza namna hivi mami.
Mimi hapana mami yako.
Okay, nakuuliza namna hii.
Ndio.
Majibu ndio uko nayo. Nakuuliza namna hivi.
Yes.
Wewe kuna mahali ulilokwa?
Kulo?
Kulokwa?
Hapana.
Hakuna.
Ya hutu bila.
Kuna mahali wewe ulisikia wewe nimekuita Illuminati?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali wewe unanyonya damu?
Eh?
Bismillah.
Kunyonya damu ya wale ya ng'ombe, ya fisi.
Ananyonya wapi? Damu inanyonya.
Na hao mashetani mheshimiwa.
Ushawaona mashetani?
Ndio namuuliza kama alishawaona mheshimiwa. Kuna umeshawaona?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna, si ndio? Na sasa chielele ni ya nini umeleta hapa mbele yako?
Ati chierere.
Chielele ni ya nini?
Mimi alimwambia wewe.
Na usinitingishie kichwa namna hii.
Mimi atatingisha sababu wewe bado hujaelewa.
Me too, I can shake it.
Hii mdomo yako tingisha wewe kwa shida. Ndio bado hii mdomo yako ndio umelete wewe hapa.
Nani? Lakini wewe kuropokwa tu, ulipako nikiropoka, ulipako nikiropoka.
Kuropokwa tu, kuharibia watu majina. Umesikia recording ile mama wewe alikuwa anajaribu kumwambia yeye vitu akifikiria mtu mwingine hatasikia. Alirekodi kila kitu.
Huyo si mimi, that is my image.
Sikia.
That is not me.
Sikia. Mdomo tu.
Image, unajua maana ya image?
Image. Sijui.
Na unaongea nini? Tuongee kile kitu kitakusaidia kwa kesi.
Sina swali lingine koti.
Tuna shahidi mwingine.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine wa mwisho. Bwana Ondiek, heshimu koti.
Huyo papa ya mashetani. Ingia. Papa yao.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Olobama Ngidi, mheshimiwa.
Majina ambayo iko kwa kitambulisho.
Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Gideon Ondiek Nyoka Kwota, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo, sijawahi kuwa nyoka lakini it's okay.
Wewe ni Mkristo? Haya, rudia maneno nyuma yangu Nyoka Kwota.
Nasikia? Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kwota.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu, na nitalinda katiba.
ni ukweli, ukweli mtupu. Haya, asante sana. Nyoka Kwota, hiyo tulimaliza Nyoka Kwota.
Uliambiwa na nani mambo ya kulinda katiba?
Unajua naenda kusimama president 2032.
Ndio unaota hivyo?
No, sikuota. I've actually seen myself. State House hapa na mimi hapa.
Tuendelee.
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota, unafanya kazi gani?
Ndio. Mimi ni mwanabiashara mashuhuri and also a politician in waiting.
Sawa sawa. Na unaishi wapi?
Ndio. Kuishi kama saa hii asubuhi nilikuwa Kileleshwa.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi.
Kuhusu hii kesi, hii ni kesi ingine ambaye ameshangaza mimi sana.
Kwa nini?
Lakini sikustaajabu sababu kuna kitu moja watu wamekuwa nayo. Wakiona biashara umeanzisha na biashara imekuwa, waone ni kama unaendelea mzuri, wanaanza kukuita Illuminati, wanaanza kukuita devil worshiper.
Sasa kwa hii kesi nini kilifanyika?
Katika hii kesi Makokha, there is a time nilikuwa nimeajiri yeye kazi.
Endelea.
Saa hiyo biashara yangu hata iko imepanda kwa vile iko saa hii. Sasa Makokha nilipovuruta yeye kazi, sababu ni mtu alikuwa na mambo mkono mrefu.
Sana kesi.
Sasa baada nilipomfuruta kazi na kazi yangu ikaendelea kabisa. Alikuja tena kwangu amebeba bibi yake na watoto yake. Akaniambia, naomba unaangalia watoto wangu vile wako na shida na huyu ni bibi yangu, nirudishe kazi. Nikamwambia makosa ile ilikutoa hapa ni wizi, na mtu kama na mkono mrefu siwezi rudisha hii kazi.
Aha.
Nilimwambia ukweli.
Kwa ufupi uliweza kukataa.
Baada ya hiyo Makokha alizunguka kwa wale customer yangu yote, anazunguka akiwaambia, mkitaka mzuri, kama mnataka kuwa na amani, usinunue vitu ya Ondiek. Ondiek akikusupplyia vitu kama hizi electronics, ati itarudi takunyonya damu. Alafu anawaambia kwangu kwa nyumba, anasema kuna nyumba yangu moja ambayo hakuna mtu mwingine anaingia.
Kwa maana umesema kuwa alikuwa anakuharibia jina, alikuwa anakuharibia jina vipi?
Na hapo ndio mimi huenda kuna nini, naenda na damu, naenda natoa kafara.
Wewe ulichukua hatua gani baada ya kugundua kuwa alikuwa anakuharibia jina?
Yes. Ile hatua nilichukua hatua kumripoti polisi. Na ndio niweze kuripoti polisi. There is one of my client anaitwa Sunita Sa. Alimrecord.
Huyo mama ametoka hapa na spray.
Sasa huyo. So tukaenda na hiyo recording Mpaka police station.
Sasa. Sasa unaweza mtambua huyu jamaa kwenye koti?
Si ndio mimi namtambua?
Kwa wapi?
Si Makokha ndio huyu.
Naye tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Na mbona unakaa na huruma huruma?
Ni kumhurumia mheshimiwa, namhurumia. Siwaambie tu mahakama ukweli siku ile ambaye ulikuwa unakimbia ukiwa uchi. Ambia mahakama ukweli.
Hiyo mambo umeniita Naitirana, hiyo yote ni uongo.
Yes. Ehe.
Hakuna wakati nimekuwa Naitirana.
Ehe.
Makokha, uivu ni mbaya.
Hii nyumba ya Kibira, kwa nini hautakangi watu waingie ndani? Ambia watu.
Hiyo nyumba hiyo nyumba ambayo iko area Ngumo ni holiday home ambayo inatumika na kijana yangu ambaye iko Ujerumani.
Unafanyaga nini huko ndani? Ehe.
Na ile mtu anakaa hapo anachunga hiyo nyumba.
Yes. Eleza mahakama, kwa nini kwa hiyo nyumba umeweka pembe nne na kucha za paka na kucha za nyoka na mapawa ya nyoka?
Ndio.
Kwa nini umeweka hapo ndani?
Wewe ngoja, huo ni uongo sasa.
Na ameweka hizo vitu hapo ndani. Si urongo?
Nyoka ina kucha, nyoka ina mabawa.
Nimesema hivyo.
Wewe usiwacha kucheza na mimi, unasikia?
Ni labda ameniroga.
Uliza maswali, ati amekuroga.
Ameniroga. Huyu ni kama ameniroga mheshimiwa, sikutanganyi.
Uliza maswali ya kukusaidia kwa kesi, wacha uongo.
Wewe juzi na mdomo yako tu vizuri uliniambia nikuletee maziwa ya kuku, ningetoa wapi?
Lakini
Hiyo ndio nakwambia ukweli. Si wewe uliniambia
Umletee maziwa ya kuku.
Makokha uko sawa?
ya kuku, nimtolee wapi mheshimiwa?
Kuku ina maziwa kweli?
Ajabu ndio hiyo mheshimiwa, ndio nilikuwa namuuliza kwa nini ananituma vitu kama hizo?
Na wewe utaitisha maziwa ya kuku?
Kwa nini?
Nani?
Why? Unanituma magoti ya nyoka, nitakutolea wapi?
Ati magoti
Serious. Ya nyoka, nitakutolea wapi?
Nyoka ina magoti. We mzee wewe, uko nomo kabisa.
Lakini ni kweli mami. Niko nomo kabisa. Yeye mwenyewe ndiye anahusika na hiyo maneno mheshimiwa. Si umesikia ni night run?
nani?
Wewe.
Makokha, acha nikwambie, mtu akibarikiwa mambo ya kusini unamuita Illuminati, utamuita, lakini yule ambaye amenibariki ataendelea kunibariki.
Hata wewe my friend, uko kwa ushirikina, ambia watu ukweli kuliko kwa kudanganya watu.
Lakini
Lakini umedhibitisha yeye ni mshirikina.
Kama vile
Umedhibitisha.
kama yeye mshirikina.
hiyo
Bado ni here saying mheshimiwa tu.
Sasa wewe unajicontradict, mara ni mshirikina, mara ni hearsay.
Aliniambia sasa, unajua mimi wakati alikuwa ni
Sasa hii tutaamini gani?
ni wewe.
hiyo wakati alikuwa ananiambia mimi ati nimletee maziwa ya kuku, nitamtolea wapi mheshimiwa? Serious.
Tunaye shahidi mwingine.
Ndio nikajua yeye.
Mheshimiwa upande
Hiyo damu nasema mi ukunywa. Umewahi kuniona nikikunywa?
Damu na hata Mama Ngendo si alikuwa ukikunywa damu.
Mheshimiwa upande wa mashtaka.
Mama Ngendo, si ni kweli?
Upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake.
Mbona huku muita huyo mama Ngendo hajatuambia
Mama Ngendo si alikufa? Mama Ngendo alikufa.
ati alikufa?
Tulimzika.
Wewe mzee Bushuka, huyu mtu wenyu huyu.
Sasa huyu wewe hakuna mtu
Huyu ni mgonjwa.
Mheshimiwa upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
akujui. Mtu anakujua.
Lakini kweli Makokha, you are very sick.
Okay.
You are very sick you. Unajiroga mpaka hauna nywele sasa ona.
Karani wa koti muulize atajitetea kivipi?
Mshtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio. Ndio.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapo ulipo hautaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio.
Utajitetea na ukiwa na mashahidi unaweza waita.
Yeah.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi utaapishwa na utaulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka. Pia utajitetea na ukiwa na mashahidi unaweza waita.
Okay.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapo, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Hizi maendeleo ni pesa gani?
Ongea lugha ambayo inaeleweka.
Ndio nasema nitajitetea nikiwa tu hapa.
Uko na shahidi?
Sina mashahidi.
Asante sana.
Mahoromeza ndani ndani.
Majina yako yote kamili, yale yako kwa kitambulisho.
Kulinda bananga Alphonse Makacha Totumakuwa baby face.
Ongea lugha ya taifa, ongea lugha ya taifa.
Sasa hizo kulinda ni jina lako pia.
Hapana.
Ongea lugha ya taifa.
Jina yangu ni Alphonse Makacha Totumakuwa baby face.
Unaishi wapi? Unaishi wapi?
Naishi pande ya nini Katwekera mheshimiwa.
Unafanya kazi gani?
Kazi nilikuwa nafanya mheshimiwa hiyo wakati kwa hiyo kampuni ya kina Sunita mheshimiwa, lakini walinifuta kwa sababu ya kuongea ukweli mheshimiwa.
Endelea kujitetea.
You see during that time mheshimiwa, kwali kube mkukasi mheshimiwa. Alafu sasa musakhulu undi, musakhulu huyo bamulanga Ondieki, bali ni aloka bindu sana makenda ubutiku.
Wewe, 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 wewe.
Usiku anaenda anaroka mheshimiwa, ndiye anarudi tena mheshimiwa.
Aliroga nani?
Akiingia kwa keti mara mingi mheshimiwa, wakati saa ile yuko kwa keti mheshimiwa, anamwaka chifu ya white hapo hivyo mheshimiwa.
Sasa alikuwa anaroga nani? Nataka ufafanue.
Si ajabu ni kwamba ni kama alikuwa anaroka wafanyakazi wake mheshimiwa, ndio wasitoke kwa hiyo kazi mheshimiwa.
Ndio wafanye nini? Na si ni vizuri ukiroga usitoke kwa kazi?
Na mimi alinitoa basi mimi alinifuta kazi mheshimiwa.
Endelea kujitetea, wacha kuongea vitu haziwezekani.
Kwa sasa sina kazi mahali yoyote mheshimiwa, naomba mnicompensate mheshimiwa please.
Nani sasa kucompensate?
Nyinyi mheshimiwa.
Sisi ndio tulikuwa tumekuajiri.
Hapana.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka ungependa
Ana huyu amemaliza mheshimiwa, ana.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka ungependa kutumia hiyo exhibit ambayo imeweza kurekodiwa ili iweze kutoa utoe hukumu kwa huyu jamaa, na ningependa mheshimiwa koti mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia kama hizi. Ni hayo tu.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 194.
Mama.
Katika kesi hii ambapo Alphonse Makokha Makacha unashtakiwa kwa kueneza uvumi kwa kumharibia Bwana Ondiek Nyuka Kwota jina ukimuita Illuminati, koti imesikiza hii kesi na pia mashahidi wale wamekuja. Pamoja na kujitetea kwako, na uache kufanya hivyo unafanya
Na kuitikia mheshimiwa.
mpaka ufanye hop ndio uniitikie. Ni vibaya sana kwenda ukieneza uvumi ambao hauna uhakika nao. Aswa siku hizi mtu tu akionekana amekuwa tajiri ghafla anaambiwa pia yeye ni Illuminati, ameingia kwa mashetani. Mtu akienda akinunua hata suti yake mpya ameingia kwa Illuminati.
Kwanza
Na hauna hata uhakika. Wewe ushaona hizo Illuminati?
chunguza huyo ndiye kivizuri mami nakwambia.
Wewe ushaona hiyo kitu unasema hapa Illuminati? Unajua ni nini? Ni nini?
Pembe za kuku. Ama sio hizo mheshimiwa.
Kuku ina pembe.
Kuna kuku hizi za Amazon. Kuku za Amazon mheshimiwa.
Wewe nafikiri uchunguzwe kichwa kama akili yako iko timamu.
No, niko salama mheshimiwa, niko fiti kabisa mheshimiwa.
Wewe si mzima.
Kweli.
Kuku ina pembe.
Kuku hainanga pembe.
Hey, sikia nikwambie. Koti hii inatoa amri upelekwe mental hospital upimwe kama kweli kabisa kichwa chako ni kizima.
Ndio. Sijaribika kichwa, hapana bwana.
Hii mambo unafanya wewe si mzima. Kwa hivyo unaenda huko barua ya?
Kuna. Mento siendi. Enda peke yako, siendi huko. Kwa mento siendi.
Barua nitatoa hapa na utachukuliwa utapelekwa huko kupimwa.
Mento.
Na ukirudishwa hapa iwe ukiwa wewe kichwa chako si kizuri, koti itakuachilia.
Tutaenda pamoja. I promise you tutaenda pamoja.
Na ukiwa utakuwa mzima tutatoa hukumu.
Kama ni kwenda huko nikiwa mzima. I hope nisikue mzima. Wacha ikae namna hiyo.
Ukuwe mgonjwa.
Hata wewe ni kama ulimeza Illuminati.